Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknlojia Prof. Adolf Mkenda ametoa wito kwa taasisi za kidini na taasisi binafsi kuungana kwa pamoja katika kufanya mageuzi ya elimu ili kuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya utekelezaji wa mitaala mipya. Prof. Mkenda ameyasema hayo wakati wa uzinduzi wa uboreshaji na ujenzi wa shule ya sekondari Mapatano iliyofadhiliwa na Abbott Fund iliyopo eneo la Mapatano Wilayani Mkinga Mkoani Tanga, ambapo amesema kuwa serikali itashirikiana na Abbott Fund katika kutoa mafunzo ya amali.
Na kwa vile focus ya Abbott Fund ni STEM, maanake ni science, teknolojia, engineering na mathematics. Keza shule hii tusaidiane na Abbott ifundishe mafunzo ya amali ya uhandisi kama Tanga Tech, kwa sababu hiyo inaendana na dhana ya STEM, inaendana na dhana ya mageuzi ya elimu tunayofanya hapa nchini. Lakini maana yake zaidi ni nini?
But what does it mean in at large?
Ni kwamba tunapojenga high school hapa itabidi tuijenge kwa mafunzo ya amali ya miaka 3 kutoa diploma. Kubali kuziweka kwenye mfumo wa mafunzo ya amali, tusaidiane wafanye hivyo. Sisi tutafanya kazi ya kutoa mafunzo kwa walimu bila kujali ni sekta binafsi au ya serikali, ili tuwe na maandalizi mazuri kwa ajili ya utekelezaji wa mitaala mipya. Tunapanga vile vile kuwa na kikao na wenye shule ambazo taasisi za dini zote kwa pamoja, na vile vile tutawapitisha katika mkakati huu na kutoa wito kwao tuende pamoja katika mageuzi haya ya elimu.
Melissa Brons ambaye ni rais wa Abbott Fund amesema wao wako tayari kushirikiana na serikali katika kuhakikisha ndoto za watoto zinatimia.
Many children spoke to us. They told us they dreamed of being doctors, of being engineers, scientists, nurses, teachers, soldiers, among other very important professions.
Na wengine mlikuwa na sisi jana na tuliona watoto ambao wengi walitueleza ndoto zao, wengi wakitamani kuwa mainjinia, wanasayansi, wakufunzi, wanajeshi na professional nyingine mbalimbali.
The Mapatano expansion is a new opportunity. The Mapatano of the future has the potential to be the secondary school model, best in country.
Mapatano, mabadiliko ambayo tutafanya hapa Mapatano yanatoa nafasi ya Mapatano kuweza kuwa mojawapo ya shule bora katika nchi ya Tanzania na kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira haya ili kuleta muonekano huu ambao unatarajiwa.
And by doing so, achieve the vision the Honorable President has for educating your citizens so they can all achieve their potential, thereby ensuring Tanzania can achieve its potential.
Na kwa kufanya hivyo tunachangia kuhakikisha kwamba maono ya Mheshimiwa Rais wetu yanatimia ya kuhakikisha wananchi wote wanapata elimu bora na kuhakikisha kwamba kila mwananchi anaboresheka katika maisha pamoja na kuleta maendeleo katika nchi yetu.
This reminds me of a quote from a famous philosopher. The great aim of education is not knowledge, but action.
Hii inanikumbusha mimi kwa usemi wa mwanafilosofi mmoja ambaye anasema umuhimu wa elimu sio tu kupata ile maarifa, bali ni matendo au matokeo yanayotokana na ile elimu uliyoipata.
Na kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Mkinga ambaye pia alimwakilisha mkuu wa mkoa wa Tanga Kanali Maulidi Surumbu amesema watatoa ushirikiano kwa wawekezaji, huku mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mkinga Abdalla Singano akiitaka jamii kutunza miradi hiyo kwa ajili ya kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Na tuna imani pia leo hii utatupa maelekezo mengine ambayo yataendelea kuifungua Tanga kwa kuleta wawekezaji wengi kwenye sekta ya elimu ambao tutakuja kupata wataalamu mwisho wa siku katika sekta ya afya, elimu, viwanda ambao watakuja kusaidia kuchangamsha maendeleo ya mkoa wa Tanga, lakini hususan wilaya ya Mkinga. Naomba nichukue fursa hii kukuahidi kwamba tutaendelea Kutoa ushirikiano wa dhati kabisa kwa wawekezaji kutoka taasisi zote zenye nia ya kuwekeza mkoa wa Tanga, lakini hususan wilaya ya Mkinga. Ushirikiano wa dhati kabisa tutaendelea kuwapa, lakini kwa kuwa leo tuko na Abbott Fund mbele ya rais wao, nipende tu kumhakikishia kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano wa dhati ili Abbott Fund waweze kuendelea kutimiza malengo yake katika wilaya ya Mkinga, lakini pia ikiwapendeza, kwa kuwa mkoa wa Tanga una wilaya 8, basi huko huko mbeleni pia wanaweza kupanua huduma zao katika wilaya zingine.
Ndugu zangu wa Mapatano,
Our colleagues at Mapatano,
kaneno kadogo sana.
Just a very small word.
Miradi hii inayosimamiwa na kutekelezwa na Abbott ni miradi mikubwa sana katika nchi yetu.
I want to say,
Baada ya miradi hii kukamilika, ninachokiomba sana ni namna ya kuitunza miradi hii ili iendelee kuwa endelevu na itunufaishe kwa kizazi hiki na kizazi kijacho.
Nikiripoti kutoka Mkinga, Flora Maingu, Tanga TV Online.